Jamani, karibuni sana. Kwa majina naitwa Henry Msunga Mwenge, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 8 2025 tulikuwa na zoezi muhimu kwa mustakabali wa kidemokrasia ndani ya chama chetu. Tulikuwa na uchaguzi wa ndani kwa ajili ya kutafuta nafasi za wanachama ambao watatuwakilisha au kuwakilisha Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa dola. Na leo tulikuwa na kura za maoni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatumia demokrasia yetu ndani ya chama kwa mujibu wa kanuni zetu ili tuweze kufanikisha kupata wana CCM ambao watakwenda kuinadi, kukipeperusha chama, lakini pia kuwakilisha chama katika uchaguzi wa vyombo vya dola. Ndugu wanahabari, jumla ya wanachama zaidi ya 11,000 wajitokeza kujipigia kura siku ya leo katika maeneo mbalimbali. Uchaguzi huu ulifanyika katika ngazi za kata ambapo wanachama wana ngazi zote waliweza kuchagua viongozi mbalimbali. Uchaguzi huu ulihusu madiwani wa ngazi ya kata, lakini pia ulihusu bunge kwa maana wabunge wa ngazi ya majimbo. Na katika wilaya yetu sisi ya Ubungo tuna majimbo mawili, jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba. Kwa jumla haya wagombea ambao waliteuliwa na chama wapatao watano waliomba kura, tuliwanadi, lakini hatimaye tuliweza kufanikisha na kufanya uchaguzi wa leo kutoka jimbo la Ubungo. Na pia kwa jimbo la Kibamba tulikuwa na wagombea 8 ambao walirudishwa Chama cha Mapinduzi kwa kamati kuu ili waweze kushiriki uchaguzi huu. Kwa haraka kwanza tushukuru wana CCM wote wilaya ya Ubungo kwa kazi walioifanya, wameonyesha demokrasia yao. Tumefanya uchaguzi huu kwa haki, kwa uhuru, na tunaamini kama ziko changamoto basi ndogo za kibinadamu, lakini kwa ujumla mambo yote yamekwenda vizuri. Tumesimamia kwa mujibu wa taratibu, kanuni, maadili na miko ya chama, tukitambua uchaguzi huu ni muhimu kwa sababu ndio wenye mustakabali wa siasa zetu kuelekea uchaguzi wa nchi. Ndugu wanahabari, kwa ujumla na kwa jimbo la Ubungo, jumla ya kura ambazo zilipigwa kwa jimbo zima la Ubungo zilikuwa ni kura 5,019 kwa maana ya jimbo zima la Ubungo, na kura zilizoharibika zilikuwa ni kura 73, kura halali zilikuwa ni kura 39,946. Katika kura hizo zote matokeo yalikuwa yafuatavyo, lakini matokeo haya yaeleweki kwa mujibu wa kanuni zetu, hayaonyeshi mshindi nani. Matokeo haya ni kura au maoni ya wanachama. Kwa hiyo baada ya hapa vikao vitafuata kwa ajili ya kwenda kujadili, na nitataja bila kufuata utaratibu kwa maana nitaenda random. Profesa Kitila Mkumbo ambaye aligombea jimbo la Ubungo alipata kura 3487, lakini ndugu Elizabeth Noah Jackson alipata kura 91, ndugu Dr. John Mwangu Kaemele alipata kura 1266, na ndugu Seif Ibrahim Cheka naye alipata kura 64, na ndugu Andrew Suleiman Kurwa alipata kura 35. Kwa haya matokeo haya ndio maoni ya wanachama wa CCM kwa jimbo la Ubungo. Lakini vile vile pia kwa jimbo la Kibamba jumla ya wanachama 5696 wajitokeza kupiga kura za maoni, ambapo katika kura hizo jumla kura 45 ziliharibika na kufanya kura halali ziwe kura zote ziwe kura 5696 ziliharibika ni kura 45 na kufanya kura halali ziwe 5651. Katika kura hizo maoni ya wanachama yalikuwa kama ifuatavyo. Kuna bwana Dr. Angelo Tekwa Nyonyi amepata kura 43, kuna Dr. Nestor ya Mungu amepata kura 76, kuna ndugu CPA Consolata Modest Luiza alipata kura 19 jumla. Ndugu Mwamini Lusinga Mwambo alipata kura 64, Mchungaji Dr. Alphonse Boniface Temba alipata kura 22, kuna ndugu Joseph Masatu Chikongoe alipata kura 157, na kuna ndugu CPA Isa Jumanne Mtevu alipata kura 615, na ndugu Angela Jasmine Mbelwa Kairuki alipata kura 4655.
Kwa ndugu habari, hizi ndio kura ambazo zilipigwa na haya ni majumuisho ambayo tumefanya kwenye ngazi mbalimbali za kata. Lakini kwa utaratibu wetu wa chama kama ilivyo ada, haya ni maoni ya wanachama. Tunasisitiza ni maoni ya wanachama. Baada ya kumaliza mchakato huu, siku ya kesho vikao vinaanza kwa ngazi za kata, watatoa mapendekezo yao kwa hao waliopigiwa kura. Kwa hiyo inawezekana ukawa umeongoza kwa kura, lakini kwa sababu mbalimbali na kwa vigezo mbalimbali chama huenda kisikurejeshe. Lakini pia huenda ukuongoza kwa kura, lakini kwa sababu mbalimbali pia chama kinaweza kurejesha. Na huu ndio utaratibu wa chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunasihi wagombea wote au waliopigiwa kura wote leo, tuwasihi waendelee kuwa wastaarabu, wapole, ili waweze kuwa viongozi wazuri wakisubiri hatima ya jina ambalo litapendekezwa na vikao kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na taifa, na hatimaye kurejeshwa jina la mgombea aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu wanahabari, tunaendelea kusisitiza tukipata mgombea bora, maana yake chama kitanadi sera bora, na vile pia tutaendelea kutafuta kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunajua Ubungo kwetu amefanya mengi katika kila sekta. Wajibu wetu kuhakikisha tunapambana kwa kila nguvu, kuhakikisha tunapata ushindi wa kishindo, na tunaamini kwa namna ambavyo tumefanya uchaguzi umekwenda vizuri bila shida yoyote. Lakini muhimu na kufurahi ni kwamba uchaguzi umekwisha salama, umekwisha mapema, na hatimaye tunakwenda kuendelea vikao vyetu kwa ajili ya kutafuta jina ambalo litateuliwa. Nashukuru.
Kuna changamoto labda yoyote ilijitokeza na majimbo mengine tumeona matokeo yametoka mapema sana saa 12 jioni, saa 2 watu tayari walikuwa wameshajua nini kinachoendelea, lakini upande wako mpaka sasa hivi tunaelekea saa 9 usiku ndo tunapata idadi kamili ya kitu ambacho kimetokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini ambacho kimepelekea mpaka muda huu ndo tunazungumza hapa?
Sawa. Katika mazingira ya jiografia ieleweke kwanza. Sasa hivi tukizungumzia sio Dar es Salaam, huenda Tanzania nzima, jimbo kubwa kuliko lote, kwa ukubwa wa jimbo, mtaangalia pia kwenye takwimu vizuri, ni jimbo la Kibamba. Ni jimbo ambalo sasa hivi linaongoza kwa kubwa kuliko majimbo mengine yote. Na hata mwanzo kama jimbo lingine halijagawanyika, ni moja ya jimbo ambalo lilikuwa ni jimbo la sita kwa ukubwa. Ukija kwenye takwimu za sensa, ni jimbo ambalo pia linaongoza kuwa na takwimu kubwa kuliko majimbo mengine yote. Kwa hiyo tuna idadi kubwa ya wanachama ambao tulifanya uhakiki wa kutosha na kura zilipigwa kwa wakati. Ziko kata chache kwa sababu ya jiografia, zilichelewa kidogo, lakini yote kwa yote tulikuwa tuna compile ili tupate takwimu sahihi na tulitamani kufanya uchaguzi ambao umeenda vizuri. Kwa maeneo mengi jimbo la Ubungo tumemaliza saa 12 matokeo tulikuwa nayo yote, saa 11 matokeo tulikuwa nayo. Kwa jimbo la Kibamba kuna kata chache ambazo kama kata mbili ambazo bado hazijakamilisha kwa sababu ya ukubwa wa jiografia, wingi wa watu. Jimbo moja, kata moja inapiga kura 1500, kitu ambacho ni tofauti ukienda majimbo maeneo mengine kama Sinza, ukienda maeneo mengine kama Kibamba na kadhalika. Kwa ujumla ni ukubwa wa jiografia, wingi wa watu, lakini pia kutenda haki. Unaweza kwa kumaliza, lakini pia haki isitendeke ipasavyo. Kwa uhakiki ambao tulifanya baada ya matokeo kukamilika, ndio maana tumetoa matokeo ambayo yamekamilika, yaliyohakikiwa, ambayo yako sahihi.